19. Umefika? Hagai 2:15 hadi 19. Hagai 2:15 hadi 19. Na sasa nawaomba tafakarini tangu siku hii na siku zilizopita, kabla halijatiwa bado jiwe juu ya jiwe katika nyumba ya Bwana. 16. Katika wakati huo wote mtu alipofikia chungu ya vipimo 20, palikuwa na vipimo 10 tu. Na mtu alipofikia shinikizo apate kuteka divai ya vyombo 50, palikuwa na divai ya vyombo 20 tu. 17. Naliwapiga kwa ukavu na ukungu na mvua ya mawe katika kazi zote za mikono yenu, lakini hamkunielekea mimi, asema Bwana. Tafakarini na waomba tangu siku hii ya leo na siku zijazo, tangu siku ya 24 na mwezi wa kenda, naam, tangu siku hiyo ulipowekwa msingi wa hekalu la Bwana, tafakari hayo. Je, mbegu ingali ghalani? Naam, huo mzabibu wala mtini wala mkomamanga wala mzeituni haikuzaa kitu. Tangu siku hii ya leo nitawabariki. Ningeomba mchungaji atusomee na Kikuyu. Hagai 2:15 hadi 19.
Gũthoma. Na rĩu ndamũthaitha mwĩcũranie ũrĩa mũtũire mũhana nginya ũmũthĩ, na mwĩcũranie ũrĩa mwatariĩ tene, ona rĩrĩa gũtarĩ ihiga ona rĩmwe rĩigĩtwo igũrũ rĩa rĩrĩa rĩngĩ hekarũ-inĩ ya Jehova. Ihinda-inĩ rĩu rĩothe-rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akinya hĩba-inĩ ya ngano ya ibaba 20, akoraga o ibaba 10. Ningĩ athiĩ gĩtumbĩ-inĩ kĩrĩa kĩnene kĩa ndibei, erĩgĩrĩire atĩ egũtaha ndahi 50, agataha 20. Nĩ kũherithia ndĩmũherithia, nĩ kũmũhithĩria irio rũhuho-inĩ rũhiũ na gũciragathia na kũmurĩria mbura ya mbembe, nĩgetha mawĩra mothe ma moko manyu matikagĩrĩre. No rĩrĩ, mũtigana kũnjokerera, ũguo nĩguo Jehova ekũmwĩra. 18. No rĩrĩ, ndamũthaitha mũgwate gwĩcũrania ũrĩa kũrĩhana kuma ũmũthĩ, kuma mũthenya ũyũ wa 24 wa mweri wa kenda, kuma o hĩndĩ ĩrĩa gĩtina kĩa hekarũ ya Jehova kĩambĩrĩirie gwakwo. Ta mwĩcũraniei ũhoro, nĩ hakĩrĩ mbeũ ndigaru ikũmbĩ? Ningĩ mũthabibũ na mũkũyũ-rĩ, na mĩkũyũ ona mĩkomamanga na mĩtamaiyũ ndĩrĩ ĩrathundũra ona rĩu. No rĩrĩ, kuma ũmũthĩ nĩngũcoka kũmũrathima.
Asante. Jina la Baba lipewe sifa. Huyu ni Nabii Hagai. Huyu ni Roho wa Mungu alikuwa ananena kupitia nabii wa Mungu Hagai. Bwana apewe sifa. Kupitia wana wa Yuda ambao walikuwa hapa mwanzo hawakuwa na hekalu. Jina la Baba lipewe sifa. Yaani mambo yao ilikuwa inaenda vibaya. Walikuwa wanavuna mazao hawakuwa wanapata. Jina la Baba lipewe sifa. Mungu akapitia Hagai akawanenea na wakaweza kusikia na wakaweza kujenga hekalu ya Mungu. Jina la Baba lipewe sifa. Hapo awali walikuwa wanaenda wakitafuta ama wakienda kutweka, hawakuwa wanapata kitu. Lakini Bwana apewe sifa. Hebu tutafakari ambapo tulianzia kama Thursday Fellowship. Bwana apewe sifa. Hapo awali changamoto tulikuwa tunapitia, wale ambao walianzanisha pamoja na Thursday Fellowship na pia Wangali. Bwana apewe sifa. Hapo awali tulikuwa tunalilia Mungu aweze kutupa hekalu. Bwana apewe sifa. Mlikuwa mnaenda miles and miles, kwingine mnaenda mnachoka, mnanyeshewa, mnalilia Mungu, hebu tupe mahali ambapo tunaweza kuwa na gara. Bwana apewe sifa. Ni kweli mlikuwa mnatafuta ama mlikuwa na mbegu, lakini hizo mbegu hamukuwa na gara la kuenda kuweka. Bwana apewe sifa. Nilikuwa naangalia gara, naona gara huwa tunaweka mbegu tofauti tofauti. Bwana apewe sifa. Na ndio maana Mungu anauliza, je, nikirudi wakati huu gara ni kũrĩ kĩndũ ikombe-inĩ ingĩkora? Bwana apewe sifa. Kwa maana gara huwa tunaweka mahindi ikiwa mbegu. Bwana apewe sifa. Tunaenda tunaweka maharagwe ikiwa mbegu. Bwana apewe sifa. Hiyo mbegu unaweza chukua mahindi, unaweza chukua na usiage upate unga. Bwana apewe sifa. Maharagwe unaweza pika na ukule ama uipande tena. Bwana apewe sifa. So siku ya leo wewe ni mbegu. Jina la Baba lipewe sifa. Na hii mbegu Mungu analilia, anajiuliza, ukiwa mbegu nitakuja ambacho niliweka ndani yako, nitakuja na nipate. Bwana apewe sifa. Bwana, nitakuja na nipate kitu. Ona ndacokera ndoka njethe mbegũ ĩyo rĩ, kana no ĩteithie mũndũ. Jina la Baba liinuliwe. Tuna gara kanisa. Bwana apewe sifa. Na kanitha nĩ mbegũ, twĩ mbegũ tofauti. Jina la Baba liinuliwe. Mungu anajiuliza, je, akija atakuja apate kitu? Jiulize. Hapo awali kuna changamoto ulikuwa unapitia. Ulikuwa unalilia familia, unasema Mungu, familia yangu ikisimama nitakuwa yani nitakutumikia. Jina la Baba lipewe sifa. Hapo awali. Je, leo akirudi atapata tu bado unatumikia? Ambao walianzanisha na Thursday Fellowship, kuna kilio ulikuwa unapitia. Wengine walikuwa wanapitia changamoto, kunenwa, kunini, mnaambiwa mnaenda, mkienda huduma, maybe ukirudi. Nakumbuka Mama Eri, hebu kumbuka ile changamoto ulikuwa unapitia ukitoka na mtoto unabeba 2 years without hekalo, ulikuwa unaambia Mungu nisaidie, Mungu tusaidie tupate hata kanisa mahali tunaenda. Kwa maana hata watu wengine wakisikia tuseme kama hivyo Musa wetu hakuwa na kanisa, uambie watu ulikuwa unaenda huduma, wanajiuliza kwa boma. Baba apewe sifa. Hizo dhihaki zote, Bwana apewe sifa. Ta wĩyũrie hĩndĩ ĩyo warĩragĩra Ngai ĩ, akũhe handũ ũngĩthiĩ kũmũtungatĩra. Ũmũthĩ ũyũ nĩ wĩkaga ũguo? No ũtũirie ciĩranĩro iria werĩire Ngai. Jina la Baba lipewe sifa. Matusi ulikuwa unatusiwa, siku ya leo bado umesimama kama jasiri. Bwana apewe sifa. Hebu tuende katika kitabu cha Waibrania, tuendelee kutafakari ambayo tulipitia. Waibrania 10:32. Umefika? Hebrews 10:32 to 37. Lakini zikumbukeni siku za kwanza ambazo mlipokwisha kutiwa nuru, mlistahimili mashindano makubwa ya maumivu, pindi mlipotwezwa kwa mashtumu na dhiki, na pindi mliposhirikiana na Hebrews 10:32 to 37. Imefika 33. Pindi mlipotwezwa kwa mashtumu na dhiki, na pindi mliposhirikiana na wale waliotendwa hayo. Maana mliwaonea huruma wale waliokuwa katika vifungo, tena mkakubali kwa furaha kunyang'anywa mali zenu, mkijua kwamba nafsini mwenu mna mali iliyo njema zaidi idumiyo. 35. Basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Una thawabu kuu, maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkiishi kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Bwana apewe sifa. Toka mchungaji, tusomee, tuende stanza kwa moja kwa moja, tuzie 30, tuelezee 32.
Tutasoma 32. No rĩrĩ, ririkanai matukũ marĩa ma mbere, mwarĩkia gũthererwo nĩ ũtheri Ũrĩa mwerirĩirie mbaara nene mũkĩnyamario, mahinda mamwe nĩ kũmenererio mwamenagĩrĩrio mbere-inĩ ya kĩrĩndĩ, mũkĩrumagwo na mũgĩthĩnagio, na mahinda mangĩ-rĩ, nĩ kũgwatanĩra mwagwatanĩire mathĩna na andũ arĩa mekagwo ũguo. Tondũ nĩmwaiguagĩra andũ arĩa mohetwo tha, o na rĩrĩa mwatunyagwo indo cianyu, no gũkena mwakenaga, nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ inyuĩ ene mwĩ indo ingĩ njega makĩria na cia gũtũũra. Tondũ ũcio-rĩ, tigai gũte ũmĩrĩru ũcio wanyu, nĩ ũndũ nĩũkarehe uumithio mũnene, tondũ nĩmũbatairio nĩ gũkirĩrĩria, nĩgetha atĩ mwarĩkia gwĩka o ũrĩa Ngai endaga, mũkona ũndũ ũrĩa weranĩirwo.
Amen. Jina la Baba lipewe sifa. Hebu tafakarini hapo awali, rĩrĩa mũtathereirwo nĩ ũtheri, Bwana apewe sifa. Rĩrĩa mũtarĩ na kĩgongona, ama wakati hamukuwa na gara, wakati hamukuwa na gara, harĩa mũngĩathire mũikie mbegũ cianyu, jina la Baba lipewe sifa. Mlikuwa mnapitia changamoto, mlipokuwa tuseme kama hata Musa wetu alipokuwa akienda hata kuhudumia Bwana na huko nje, Bwana apewe sifa. Najua tu alikuwa analilia Mungu, wengine hata tuseme walikuwa wanatafuta lakini hawakuwa wanaona, ama hiyo wakati ingekuwa ngumu sana. Musa wetu akihudumia mtu na huyo mtu kuwe kuna dhabihu anatoa, Bwana apewe sifa. Anaona kama ni ngumu kwa maana anasikia hana kanisa, Bwana apewe sifa. No umuthi uyu ri ni turi na kigongona, Bwana apewe sifa. Mbegu citũ rĩ, tumeunganika katika mbegu moja, Bwana apewe sifa. Mateso tuliyopitia, changamoto tulizopitia, nĩ tũririkanaga ruo twagereire, mĩhĩtwa twaigire, kĩrĩa wekĩrĩtwo hĩndĩ ĩyo rĩ, ũrũme ũrĩa warĩ naguo rĩ, ile ujasiri uliokuwa nayo bado iko. Walioazanisha pamoja nasi bado wako, ama walisikia maneno wakatoka. Bwana apewe sifa. Tafakarini, jina la Baba lipewe sifa. Tafakarini vile ambavyo mlikuwa mnalia, mnalilia Mungu, mna hata kupanuka. Bwana apewe sifa. Mtafakari, kwa maana mlishikilia wengi, mlikuwa mnaenda boma kwa boma kuomba ili vifungo ziweze kukatika. Bwana apewe sifa. Mlikuwa mnaomba Mungu aweze hata kama saizi kama huku DC huwa tunaomba waweze kujua Mungu na wakubali. Bwana apewe sifa. Hebu tafakarini, hebu kumbukeni hiyo mateso ambayo mlipitia. Siku ya leo Mungu anatuambia ya kwamba ulisimama, you substitute yourself. Yani ulisimama katika pengo, kusimama na ambaye alikuwa, yani tuseme ulisimama katika familia, ukaziba mwanya, ukaona mwingine, yani ukaona mtu hana mavazi, ukasimama pengo, ukamvalisha. Ulikuwa unaambia Mungu wakati huyu atakaposimama imara na aweze kusimama na aingie katika nyumba ya Mungu, Mungu nitakutumikia. Maybe siku ya leo ulisimama katika pengo, ukaleta rafiki yako, rafiki yako alipoingia na wewe ukaondokea. Bwana apewe sifa. Kulingana na mateso ambayo uko nayo, Bwana ulipitia. Bwana apewe sifa. Siku ya leo tuwe na ujasiri na tukumbuke ambapo tumetoka, changamoto tumepitia. Sisi kama mbegu, kwa maana sisi ni mbegu. Bwana apewe sifa. Ili Mungu akija, ambacho kiko ndani yetu, ambacho kilikuwa kitawanyike, kwa maana mbegu usipoiweka katika ghala vizuri itaoza maybe. Bwana apewe sifa. Maybe itaoza ama iharibike ama ikinyeshewa. Jina la Baba lipewe sifa. Kama leo naonanga kama ni mahindi unaweka katika ghala, lazima utoe ikauke ndivyo uende usiage unga. Una prepare. Bwana apewe sifa. Leo hii Mungu akija, hiyo mbegu wewe, kwa maana wewe ni mbegu, kilicho ndani yako atakuta kilioza ama bado kingali kitatumika. Bwana apewe sifa. Tuweze kusimama, kwa maana amesema tulipitia haya yote na hizo changamoto zote, na ili kwa maana tulikuwa tunajua kile tueleirwo. Jina la Baba lipewe sifa. Tusiwe watu wa kufa moyo, tusiwe watu wa kuangalia shida ambazo tulipitia ama tunasahau. Kama sisi tulikuwa tunakumbuka venye tulikuwa tunapitia tukiwa wana wene, tulikuwa watoto sana wa kiroho. Bwana apewe sifa. Tunajiuliza na mama mwingine, je, wewe zile changamoto tulipitia, wewe unaweza fika wakati kama huu uondoke? Bwana apewe sifa. Mungu atusaidie sana. Tusiwe kama Elijah venye alikuwa nabii mkuu lakini akaogopeshwa na Jezebel. Bwana apewe sifa. Nabii ambaye alikuwa anaweza
Haleluya. Ghala ijayo ingali ina kitu kinaweza.